Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Fresh. Tayari. Bana, niko na Lola Mziwanda kwenye red carpet za birthday ya Aunty Lulu na mambo kadhaa ya kuzungumza naye. Nadhani wengi mkisikiaga jina Lola Mziwanda huwa mnafikiria vitu fulani hivi. Sasa leo lazima tuambie mwenyewe. Lola, vipi?
Fresh, inakuaje?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Sijui niseme umependeza, lakini watu watatamani kuona kabisa, je, umependeza?
Niwe nimependeza, sijapendeza, ndo mimi hivi, inabidi tu wanipokee jinsi nilivyo.
Okay.
Yeah.
Wewe umekuwa na kawaida ya kuvaga maski hivi?
Naweza kusema ndo logo yangu, ishakuwa, tushajipata tu, tuko hivi, tunapenda. Yeah, hivyo tu, kama vile mtu mwingine anakuwa anapendelea kuvaa miwani, yeah, na mimi napenda kuvaa mask.
Okay.
Yeah.
Kaka NUHU MZIWANDA umemwacha?
Yuko nyumbani. Yeah, yuko nyumbani.
Umekubali wewe kutoka mwenyewe usiku wote?
Kwa nini anikataze? Kwa nini anizuie? Ni maamuzi yangu, ni mimi mwenyewe ndo na uwezo wa kuamua nitoke au nisitoke. Yeah. Sidhani kwa sasa hivi hapa nilipofika kwamba kuna mtu wa kunivuta kwamba usifanye kile kitu ambacho unataka kufanya.
Mambo vipi lakini?
Poa kabisa.
Hali iko poa kati yenu nyi wawili?
Yes, tuko poa. Ndio.
Okay. Una feel vipi penzi lako wewe na Nuhu? Liko poa?
Birthday.
Liko poa?
Yeah, birthday party iko poa, nimependa sana.
Jambo.
Nimependa yani kila kitu, red carpet, yeah, hivyo.
Okay. Sasa hivi ni vitu gani ambavyo unajihusisha navyo sana kwenye swala la art?
Mziki, tuseme mimi niko kwenye sanaa kiujumla, mziki, video vixen na kuna michongo kadhaa kadhaa, baadaye nitakuja kuitambulisha. Kuna kitu ambacho kinakuja mbele, kuna festival ambayo naiandaa, Mwenyezi Mungu akijalia soon naileta. Yeah.
Lola, hivi kabla hujawa Lola Mziwanda ulikuwa Lola nani?
Nilikuwa Lola.
Ulikuwa Lola.
Ndio.
Baadaye ndio ukaja kuwa Lola Mziwanda.
Yeah.
Tutegemee labda inaweza ikafikia tena hatua ukarudi kuwa Lola.
Tayari ishakuwa Lola Mziwanda, basi itabakia hivyo hivyo Lola Mziwanda. Yeah.
Okay, Lola, speak about music. Naona nowadays unashirikiana sana na mtu wako. Mbona tukimuita mtu wako unacheka Lola? Kuna shida gani?
Kwa sababu nilikuwa nashindwa kuelewa mtu wangu nani unayemzungumzia.
Si NUHU MZIWANDA? Eh?
Ya, kazi, nafanya kazi na watu wengi, sio yeye peke yake. Na kila ambacho kinatakiwa tufanye pamoja, basi tunafanya pamoja, tunashirikiana. Na kama umeziona, kuna video ambayo tumefanya ya mwisho wote ilikuwa ni My Everything. Yeah, hivyo.
Huwa una enjoy kufanya video naye?
Yeah, na enjoy na My Everything ndo, yeah, best song yangu naipenda.
Kwa nini My Everything ndo naipenda sana? Kwa sababu yeye Nuhu ndo everything kwako, au sio?
Nyimbo ni nzuri, hicho ndo kilichofanya mimi nikaipenda hiyo nyimbo. Na nyimbo nyingine, kuna nyimbo nyingine pia ambayo naipenda, sio kwamba hiyo ndo the best. Kuna MSONDO MSONDO, yeah.
MSONDO Ngoma.
Yes.
MSONDO Ngoma si ndo kipindi hicho bado yuko on fire na dada yetu Shilole.
Na hiyo ndo ngoma mimi yani naipenda sana leo mpaka kesho. Yeah, naipenda.
Kwa hiyo manjonjo ambayo alifanya Shilole mle ndani kwako waga amazing sana, au sio?
Walifanya vizuri. Yeah, amazing. Nyimbo nimeipenda tangia kitambo, mimi niko shule naiangalia nasema like, oh, nyimbo nzuri.
Sema kipindi kile ile kapo ilisumbua, kapo ya Nuhu na Shilole, ulikuwaga shabiki yao eh?
Kwenye mapenzi sikujihusisha kwa sababu nilikuwa sijui nini ambacho kinaendelea kati yao, lakini hiyo ambayo kazi walizokuwa wanazifanya, yeah, nilikuwa na appreciate na vyote, na nilikuwa kwamba sipo, siwezi, siku concentrate, sikuwahi kuwaza vyovyote kwamba hao wamekuwa wapenzi, basi kuna nini kinachoendelea, sikufocus na mapenzi yao.
Sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Ushawahi kumwambia Nuhu kwamba my favorite song kutoka kwenye career yako ya muziki ni MSONDO MSONDO?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kumwambia? Unahisi siku utamwambia nini kitatokea? Labda atafurahi sana, atacheka au itakuwaje?
Sijui. Sijui atafanyeje.
Okay.
Yeah.
Ushakwenda Shish Food kula?
Ndio, nishawahi.
Ulipofika pale ulipokelewa na nani? Alikuwepo Shilole mwenyewe?
Yeah, alikuwepo Shilole mwenyewe na alinipokea vizuri kabisa.
Unamchukulia Shilole kama nani?
Kama dada, mwanamke mpambanaji.
Huwa una feel sometimes kupita nyayo zake.
Kupita nini?
Nyayo zake ili labda kufikia mafanikio yake, labda
Nyayo zake kama kivipi yani?
kupambana kama hivyo ulivyosema ni mpambanaji. Sometimes waga na wewe una feel kupambana kama yeye.
Yeah, mi pia napambana, sema labda tunatofautiana kwa njia tunazopambana tofauti. Ya, kila mtu ana njia yake na kila mtu ana mapambano yake na mapito yake. Kwa hiyo mimi nina ya kwangu ambayo nayapitia na nina imani na zile njia ambazo ninazopita kwa mimi, kwa sababu mimi ni tofauti na yeye. Inawezekana njia yake yeye aliyopita nikipita mimi nitafeli, na yeye akipita yangu yeye atafeli. Kwa hiyo yeye anapambana, mimi kama mimi bila kufuata njia za mtu mwingine.
Okay. No, hapa kati kuna msanii wa Marekani ambaye ametrend sana, mwanamke ambaye amechora tattoo ya sura ya mpenzi wake kwenye paji la uso. Sio kwenye, ni kwenye shavu amechora sura kabisa ya mpenzi wake. Najua Lola wewe una tattoo, japokuwa sio usoni, usoni unazo kadhaa lakini sio kubwa kivile, ila mikononi una tattoo na nini. Ushawahi kuchora labda mpenzi wako au kuandika jina lake?
Hapana, sijawahi.
Penzi lako halijafikia huko.
Hapana, yani okay. Labda ipo siku nitachora, labda nitaweka picha ya mpenzi wangu hapa kwenye paji la uso, sijui. Yeah, ikifika mapenzi yakininogea, kwani mi nani hadi nikatae? Naweza nikachora kabisa hapa kwenye paji ya uso. Tamchora akizidisha mapenzi, akizidisha.
Akizidisha.
Aya, akizidisha.
Kaka Mziwanda, zidisha uchorwe.
Sijamwongelea Mziwanda.
Okay, tattoo ambazo unaweza kutupa hata maana ya tattoo mbili tu ambazo zinapatikana kwenye mwili wako.
Ipi na ipi unataka nikupe maana?
Wewe ndo unaweza kujua u-explain ipi.
Okay.
Kuna kama hii nyota na hii hapa hii.
Aha. Hii hapa ni alama ya amani, ni peace.
Okay. Okay.
Yeah.
Peace and love hiyo.
Yeah, na hii hapa ni ndege pamoja na love. Napenda sana kusafiri, napenda kukutana na watu wapya.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivyo.
Hizo hivyo yani.
Okay. Nini ambacho unaweza kuambia watu wenye kuishi katika mahusiano ya mapenzi?
Mimi sio mkunga, nini, ya mkunga whatever wa kufundisha watu masuala ya mapenzi, lakini mapenzi yanahitaji uvumilivu, yanahitaji uvumilivu na watu mkubaliane. Kama mtu anataka kuchiti amwambie mwenza wake, mi nataka kuchiti, nataka kutoka nje kidogo, wakubaliane.
Sawa.
Lakini haya mambo ya kujificha ficha afu mtu anachiti sio kitu kizuri. Kwa hiyo kuwe kuna makubaliano kati yenu, na usimkataze mwenzio ambaye anataka kwenda kuchiti kwamba usiende, bora umkubalie. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo waishi kwenye honest.
Okay. Unawaambia nini wale ambao wanahisi kwamba unaficha mdomo kwa sababu ndio kiungo pekee ambacho bwana wako anakipenda kuliko vyote, kwa hiyo hupendi wengine waone? Unawaambia nini wale ambao wanahisi kwamba unaficha mdomo wako kwa sababu ndio kiungo pekee ambacho mume wako anakipenda kuliko viungo vingine vyote, kwa hiyo hupendi wengine waone?
Sijasema hivyo mimi, lakini okay. Sijui ni nani hata kwanza anafikiria hivyo vitu. Sielewi, sijui. Yeah. Lakini sina jibu kwa kweli, sina cha kuongea hapo.
Asante kwa time yako.
Na pale. Yeah, asante sana na yeah, shout out kwa mume wangu, ya. Kwa mume wangu kwa kujitoa milioni 500 kuzilipa, amefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo popote alipo nampa shout out kubwa sana.
Lola, umeolewa milioni 500?
Kwani hujui?
Milioni 500?
Ndiyo, milioni 500.
Mume wako nani kaweka hizo pesa? Mtaje, mtaje.
Ni mume ndio utajua tayari.
Nani? Nani? Mtaje tu tumalize interview. Mumeo nani?
Atajitokeza tu, subiri utamuona.
Sio NUHU MZIWANDA.
Utajua, usitake kunichimba, utajua tu.
Basi asante.
Kaingia mfukoni kazitoa.
Milioni 500.
Ndiyo 500. Mbona shangaa?
Milioni 500.
Ndiyo, 500.
Jamani, mmesikia? Lola amemwambia ameolewa milioni 500. Lola, so utani ujue.
Sio utani, tayari. Tayari, yeah. Mke wa mtu sasa hivi.
Oh. Kwa hiyo pete ya gharama gani?
Atakuwa anajua yeye, sikwenda naye shopping.
Okay, kwa kumalizia basi waoneshe watu sura yako. Sekunde moja tu. Watu waione sura ya Lola. Sekunde moja tu. Lola, sekunde moja. Tafadhali Lola. Malizia, ulituahidi kabla hata hatujaanza interview.
Wanisamee kwa leo kwa kweli.
Eh? Wasamee.
Hapana.
Ah, Lola, shusha tu mara moja, moja tu yani.
Huyu amekazania sana.
Moja na urudishe.
Unajua atakosa viewers kwa sababu hiyo.
Moja.
Basi mkosi.
Moja. Haya, haya. Shusha kidogo. Ungekuwa umevaa miwani tungesema una red eyes.
Watu wanataka wale kipini.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.